Tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo anayewakilisha Ukawa Edward Lowassa ameendelea na mikutano yake ya kampeni ikiwa ni siku ya pili tangu kuzinduliwa, na leo amehutubia katika jimbo la Makambako na Njombe mjini, huku akiendelea kunadi sera na kuwaahidi wakazi wa eneo hilo kushughulikia kero sugu zikiwemo tatizo la maji, elimu na afya. Jamila Omar ana taarifa zaidi.
Mtazamaji wa Channel 10, hivi ndivyo mgombea urais anayewakilisha Ukawa Edward Lowassa anavyowasili katika eneo hili la Makambako, na kama ambavyo tunajionea umati mkubwa wa wakazi wa eneo hili umejitokeza kumpokea mgombea huyu ambaye alianzia ziara yake katika mkoa wa Iringa na leo amefika katika mkoa wa Njombe. Mheshimiwa Lowassa katika safari yake hii ya kampeni ameongozana na makamanda mbalimbali akiwemo waziri mkuu wa serikali ya awamu ya tatu Frederick Sumaye, wagombea ubunge kutoka maeneo mbalimbali katika mkoa huu wa Iringa. Wote wako katika safari hii ya mabadiliko ambayo kwa kweli ni umati mkubwa sana umejitokeza kusikiliza makamanda hawa ambao wameongozana na Mheshimiwa Edward Lowassa.
Eneo la tatu ambalo nataka nigusie ni afya, na penyewe napo tumeweka tabaka. Wao wakubwa wakitaka kutibiwa, utasikia ameenda India, ameenda wapi, ni Ulaya tu. Hospitali za kwetu zinazoangalia hawa maskini hakuna dawa. Hata dawa za kawaida sasa zimeanza kukosekana. Tulikuwa tumeweka sera ya kutibu watoto wadogo bure. Sera hiyo haijabadilika, lakini mama akipeleka mtoto pale wanamwangalia tu, wanamwambia kanunue dawa.
Katika miaka 50 imeshindwa kuondoa umasikini wa Tanzania. Sasa hivi nchi yetu ina deni la takriban bilioni 30 na ziada, trilioni. Nchi yetu inadaiwa trilioni zaidi ya 30 hivi sasa.
Kiukweli kabisa swala la afya ni shida. Tukienda pale dispensary tunaambiwa kwamba kwa mfano mimi na mwanangu unaambiwa unalipia pesa fulani kwa ajili ya mtoto, labda ni bure au ni nini, au mtu mzima unalipia labda shilingi 5,000 kwa ajili ya matibabu pale. Lakini unaingia kwa daktari, unaenda una check laboratory, wanakuambia sijui vipimo vingine leo hamna au sijui nini. Unaenda tena siku mtu ni mgonjwa, wanakuambia kwamba urudi tena uje kupima, sasa sijui utatibiwaje hapo.
Na uchumi huu unaweza, uchumi huu ambao una pamba, uchumi huu ambao una shai, uchumi huu ambao una dhahabu, uchumi ambao una gesi, kwa nini tushindwe? Nawahakikishia Watanzania kokote mliko, chini ya uongozi wetu, mkitupa ridhaa na Mwenyezi Mungu akikubali, tutakuwa na spidi ambayo haijawahi kutokea, tutakuwa mbele kimaendeleo.